Naitwa Abubakar Rashid Ali. Nimekuja hapa Ekenywa kwa sababu nimesikia kuna kambi ya madaktari wabobezi kutoka India ambao wanajihusisha na mambo ya masikio, pua na nini na koo. Na mimi nina mgonjwa wangu ambaye ana matatizo yani very chronic ya masikio, na nilimpeleka kwa daktari nikapewa opinion fulani, kwa hiyo nilikuja hapa kwa ajili ya kupata second opinion. Huduma zilikuwa nzuri, yani nimefika hapa, nimepata namba, nimemwona daktari, nimefanyiwa vipimo na daktari akanipa maelekezo kuhusu vile vipimo, na unfortunately au fortunately majibu ya hapa na majibu ya yule specialist nilomwona yamefanya nini? Yamefanana. Na yani kwamba yule mgonjwa wangu alikuwa anahitaji cochlear implant kwa nilivyoambiwa mwanzo, na hapa nimekuja wameconfirm the same opinion. Ya, kuna umuhimu wa mambo kama haya kuendelea kutokea kwa sababu kama mbili tatu hivi. Moja, yani gharama of course hiyo, yani kumpeleka mgonjwa kwenda kufanyiwa diagnosis India inaweza kugharimu labda milioni 20, milioni 30, wakati nimekuja hapa imenigharimu tu yani kiasi kidogo. Hilo jambo la kwanza, lakini jambo la pili nadhani just unajua udaktari ule ushirikiano yani wa madaktari kati ya madaktari wa Kitanzania na madaktari wa nini wa Kiindia kubadilishana mawazo na experience na vitu kama hivyo ni kitu ambacho kina improve levels sio tu kwa madaktari wetu sisi bali pia kwa nini kwa madaktari wao, kwa sababu inawezekana kuna challenges wataziona huku labda hawajawahi kufanya nini kuziona huko, au kuna njia ambazo madaktari wetu huku wanazitumia ambazo wao hawajawahi kufanya nini kuzitumia na vice versa, yani kwamba kuna vitu na kuna taalamu na njia wanazitumia ambazo na sisi vile vile tunaweza tukafanya nini tukazipata, na kuna watu kama sisi ambao tunahitaji confidence kwamba okay, hiki ninachoambiwa ni sawa, basi unapata nafasi ya kupata hiyo confidence bila tatizo.
Basi sisi tunakushukuru sana.
Haya, asanteni sana.